Sasa Bongo Touch kwa siku ya leo imekuandalia story ambayo inamhusu mwanadada Zari the Boss Lady. Mwanadada Zari the Boss Lady ni mwanadada ambaye huwa anakamatia sana mitandao, nikimaanisha kwamba kila mtu anamtazama na anamfuatilia katika mitandao ya kijamii, ana make headline sana, watu wakizidi kumkubali, mafans na watu wengine mbalimbali. Sasa mwanadada huyu tunamzungumzia mwanadada Zari the Boss Lady ameweza kufunguka na kuweza kucomment ama kueleza uhalisia juu ya umri wake. Kama mama yake kwa sasa hivi ana miaka 50, ina maana yeye anavyozaniwa na kusemekana kwamba ana miaka 45 na maneno mengine kama hayo hapo, miaka sijui mingapi. Kwani wao ni kina nani hadi wanafahamu miaka yake? Alright, vitu kama hivyo hapo. Sasa akawa anauliza. Sasa wakati anaendelea kufanya communication, nikimaanisha kwamba alivyokuwa anazidi kuongea juu ya mambo ambayo yanahusisha sana umri wake, jinsi watu ambavyo wanazidi kumdiss sana mwanadada Zari the Boss Lady kulingana kwamba yeye ni mtu mzima sana. Akaongea mambo mengi sana, na moja ya kitu ambacho ameweza kukizungumza mwanadada Zari the Boss Lady, ameweza tu kuuliza kama yeye ni mtu mzima, kwani amewazaa? Yani ikimaanisha kwamba hao ambao wanadai kwamba yeye ni mtu mzima, umri umeenda, sijui ana miaka 40 na ngapi, kwani vipi? Na wakati yeye bado ana watoto wadogo, na yeye mama yake sasa hivi anaelekea umri wa miaka 50. Sasa inaleta utata, inamaanisha kabisa na inaonyesha uhalisia kwamba watu ambao wanazidi kumfuatilia mwanadada yule na kudai kwamba ana umri mkubwa miaka 40 na hawana uhakika wowote, kwa sababu mwanadada Zari the Boss Lady kama mama yake mzazi ameingiza miaka 50, ina maana basi yule mama alimzaa Zari akiwa na miaka 10 au 5, kwa sababu kama Zari anazaniwa kuwa na miaka 45 alafu mama yake mzazi ana miaka 50, ina maana basi mama yule aliweza kumzaa mwanadada yule akiwa na miaka 5. Ni kitu ambacho hakiwezekani na uhalisia huko hivyo, ni kitu ambacho hakiwezi kutokea. Ukilinganisha umri wa mama yake mwanadada Zari the Boss Lady pamoja na yeye Zari, inaonyesha kabisa ya kwamba Zari ndio atakuwa ni mkubwa kiuhalisia kwa mwanakaka Diamondplatnum, lakini si kwamba ni mkubwa kiasi kwamba anaambiwa kwamba eti ana miaka 40 na ni ma makeup, ni jinsi ambavyo anajifanyia plastic surgery na vitu vingine kama hivyo, lakini si ukweli. Uhalisia ni kwamba mwanadada yule atakuwa na miaka 30 na, lakini si miaka 45, kwa sababu kama mama mzazi tu mwenyewe ana miaka 5 ni kitu ambacho hakiwezekani. Huwezi kumzaa mtoto kwa miaka 5, hapana. Hata kwa miaka 10 haiwezekani kwa kipindi cha nyuma. Basi tukianzia labda 14, kwa hiyo tunaweza tukasema mwanadada Zari basi ana miaka 30, na hapo tunaweza tukakubali kwa sababu ndo kidogo itakuwa afadhali, wamepishana kidogo na mama yake mzazi. Ikumbukwe tu mwanadada Zari the Boss Lady katika familia yake hayupo peke yake, pia ana dada yake na ana ndugu zake wengine ambao amezaliwa nao tumbo moja, wakizidi kumsupport na wao wenyewe kushangazwa. Moja ya kitu ambacho mwanadada yule amefunguka ni kwamba tu mama yake mzazi pekee amefikisha 50, sawa eh? Kwa hiyo anaulizwa hivi kama Zari yeye ana wakubwa zake, ina maana mama yake alimzaa akiwa na miaka 10? Yeye ndio aliweza kuuliza, alafu akaweka vimoji vya kucheka, alafu akasema haters wanatapatapa walai, mwaka huu hapa nitawanyosha. Alafu akacheka kabisa akasema basi inabidi tu niseme na miaka 80 ili watulie kabisa, kwa sababu hiyo miaka 45 kama imewakereketa watu na watu wanazidi kumdisi sana mwanadada huyu hapa na kudai kwamba yeye ni mkubwa sana. Na mwanadada kweli Zari the Boss Lady alifunguka na akadai yeye kwa Diamondplatnum kweli alikuwa ni mkubwa kiumri katika interview ambayo aliweza kufanyiwa, lakini si kwamba eti amemzidi ya kwamba ana miaka 40 na hapana, kama inavyosemekana na miaka 45. Mwanadada Zari the Boss Lady hata hajafikisha 40, yani kwamba hajafikisha miaka 40, bado yuko kwenye 30 anacheza hapo, kwa sababu hata ukichukua umri tu ukikalculate kwa haraka haraka kulingana na hivyo ambavyo watu wanamsema mamake ana miaka 50, sasa ina maana alimzaa mwanadada Zari the Boss Lady akiwa na miaka 5. Ni kitu ambacho hakiwezekani jamani eh. Ya kweli wabongo ni watu wengine kabisa, ukiwatafuta bana manyakunyaku wanakuchokonolea story yako, alafu pia wanakufuatilia zaidi kama unazidi na wewe kuwafuatilia. Sasa mwanadada Zari the Boss Lady naye akafunguka akawajibu kabisa ma haters na wale ambao wanadai kwamba yeye ana miaka 45 ya kwamba wanachoka sana na wanachonga sana, ila uhalisia ni kwamba mwanadada huyu yeye ana hiyo miaka ambayo anazaniwa kuwa nayo. Yeye ana miaka ambayo inacheza kwenye 30s, na kama tunavyofahamu kabisa kwamba mwanadada Zari the Boss Lady kila mwezi wa 9 anasherehekea sikukuu yake ama kumbukumbu ya siku yake ya kuzaliwa. Basi katika hiyo siku ambayo yeye atakuwa anasherehekea, basi naamini kabisa utaendelea kutambua uhalisia na ukweli wa miaka yake, ingawa apendagi sana kuweka hadharani kulingana na miaka yake. Ukimcheki mwanadada Zari the Boss Lady alafu ukaambiwa eti ana umri wa miaka 45, ni kitu ambacho hakiji, yani haisaundi mzuka kabisa, yani ni kitu kama una lost fulani hivi, lakini uhalisia kabisa ukiambiwa kwamba ana miaka 30 na basi utakubali, kwa sababu kweli muonekano at least na watoto walionao na miaka hiyo ambayo ameanza yeye biashara zake na mambo yake kupambana mpaka amefikia hapo ambako amefika, basi utaamini kwenye 30. Lakini 45 hapana jamani, wanamzeesha mwanadada wa watu. Kwanza mwanadada wa watu ni mrembo, ni mzuri, anazidi kuvutia. Yani mwanadada Zari the Boss Lady ni mwanadada ambaye anasifiwa kweli. Yani katika wanawake ambao Diamond Platnumz amekuwa nao wana mvuto na wachakai, tunaweza tukasema mwanadada Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya wanawake ambao hawajachakaa, na mwanakaka Diamond Platnumz hakukosea kuchagua, ila ndo hivyo tu, alimkosea walivyofika ndani, akaweza kwenda kumchiti, na ndo kitu ambacho kilimfanya mwanadada yule akaondoka kwa mwana kaka Diamond Platnumz. Lakini uhalisia na ukweli, angeendelea kustiki na mwanadada yule wangefika mbali sana, kwa sababu alikuwa kwanza anampendezesha, anampa kila kitu ambacho anakihitaji na anaendelea kumshauri kwa namna moja ama nyingine, wakipambana wote. Mwanadada Zari the Boss Lady sasa hivi yuko kwenye ndoa mpya, tunaweza tukasema mahusiano mapya, anakula bata. Aliweza kufunguka na kutupostia picha akiwa yeye na bai wake, akatuonyesha mikono na baadhi ya sehemu, lakini kitu ambacho amekosea tu kutuonyesha sasa, tunasubiri tu kuona macho na pua ili tuweze kabisa kujua ni nani huyu ambaye ndiye King Bae. Kila siku anatusumbua na wanaendelea sana kusumbua mitandao ya kijamii, tunazungumzia Facebook, Twitter pamoja na Instagram, watu wakizidi kumfuatilia kutaka kujua kabisa hivi huyu mwanaume ni nani, ni nani huyu ambaye ameweza kuchukua chombo ambayo iliwahi kutumiwa na mwanakaka Diamond Platnumz, na jinsi ambavyo inasemekana kwa stories za chini ya carpet, mwanaume ambaye sasa hivi yuko na mwanadada Zari the Boss Lady ni mwanaume ambaye ana pesa kinoma, alafu ni handsome kuliko mwanakaka Diamond Platnumz kulingana na stories za chini ya carpet, alafu vile vile anajali kinoma noma, yani anawajali wale watoto kama watoto wake wazaa, lakini ni watoto mwanadada yule na wanaume wengine, ila anawajali kinoma noma, na ndio maana mwanadada yule Zari the Boss Lady ameamua kustiki na kustay kabisa. Lakini kinachozidi kushangaza watu na kuwatia watu hofu ni kulingana na mwanadada yule alivyoweza kufunguka na kusema kwamba yeye anaogopa ndoa kwa sasa hivi. Ni kwa nini anaogopa? Na kati tunafahamu mwanadada Zari the Boss Lady alishawahi kuwa na mwanaume wake ambaye kwa sasa hivi ni marehemu, tunamzungumzia Ivan, na pia akawa na mwanakaka Diamond Platnumz. Sasa kwa nini anaogopa ndoa na wakati tayari ameshaishi kwenye mahusiano ambayo yanafanana na ndoa, ilikuwa tu bado kubarikiwa ndoa kabisa alivyokuwa kwa mwanakaka Diamond Platnumz, lakini ikawa staili kama hiyo hapo, wakaweza tu kukoseana, mwanakaka yule akamkosea mwanadada na wakaamua kukacha, na ndipo ilipotoka ile ngoma bwana ya Ayena, tunaifahamu kabisa Ayena Ayena, ambayo ilionyesha kabisa uhalisia wa kitu ambacho kilikuwa kinatarajiwa ku come up, lakini ikawa hivyo, mwanadada yule akaamua zake kuondoka, alafu akatupia kitu cha ua jeusi ile siku ambayo ilikuwa ya wapendanao. Ndio story nzima ambayo leo nimekusogezea inayohusu umri wa mwanadada Zari the Boss Lady. Kwa hiyo wale manyakunyaku, watu wa udaku wote ambao wanazidi kumfuatilia mwanadada Zari the Boss Lady wakidai ya kwamba umri wake ni miaka 45, basi ameamua kufunguka na kuweka kila kitu hadharani ili kuziba midomo ya watu wale, na akasema tu kama hawaamini kwa hilo, basi inabidi siku moja ajitoe awaambie kwamba wana miaka 80, ndipo ambapo watarizika na kumwacha mwanadada yule aendelee kula bata ambazo anazidi kula. Mwanadada anaonekana ni mbichi kabisa, yani kama wewe una ndugu yako ambaye bado hajapata chombo, asubirie tu akiachana na huyo ambaye amempata sasa hivi aende akatupie swaga pale nini na kuangusha mipunga yote, basi atampata mwanadada yule kiukweli. Akisimamishwa na walimbwende mbalimbali, basi mwanadada yule atazidi kushikilia chati. Mimi sijasema sana, ila ndio uhalisia ulivyo. Hizo ni story tu ambazo zinaonekana na ni uhalisia wa mambo. Hii ni story ambayo nimekusogezea inayomuhusu mwanadada Zari the Boss Lady. Ukidrop comment yako utakuwa umetisha kinoma noma kuhusiana na hii story ambayo nimekusogezea inayomuhusu mwanadada Zari the Boss Lady kufunguka na kuweka hadharani kabisa Umri wake na kudai kabisa kwamba wale manyakunyaku ambao wanazidi kumfuatilia watateseka sana kipindi hichi, kwa sababu yeye ana umri ambao anaufahamu yeye na unauamini huo wa miaka 45 ni wao hao wana ambao wanamfuatilia zaidi. Yeye hataki kuzungumza kuhusu hilo hapo. Mimi yani na when you call me like that utakuwa umetisha kinoma noma sana. Shout out sana kwa ambaye unazidi kuifuatilia Bongo Touch from day one up to now, alafu pia unaendelea kushare na kulike. Muhimu sana, endelea kustay na Bongo eh? Yeah, that is good. Alafu utakuwa umetisha kinoma noma. Bye bye.